Vipi mkuu?
Ah, Dalaman. Niambie kaka.
Mbona unaonekana hauko sawa? Kitu gani kimekusibu?
Hapana, niko sawa tu. Mambo vipi lakini?
Safi. Hapana. Sidhani kama niko sahihi au la. Mimi nakufahamu vizuri, lakini nakuona kabisa uko vizuri. Ila nimeleta ile faili, ile kazi nimeshaimaliza.
Bana hongera sana. Sikutegemea ungemaliza haraka kiasi hiki. Nilijua labda kesho, kesho kutwa.
Labda tu mkuu utakuwa umesahau. Wewe mwenyewe uliniambia hiyo kazi niifanye haraka iwezekanavyo. Na mimi nikafanya vile vile ulivyoniagiza.
Basi umetisha. Sasa nilikuwa nataka uitishe kikao cha wafanyakazi Jumatatu. Na uandae ajenda ya kikao pamoja na ripoti ya kikao kilichopita ili tujue tunaanzia wapi.
Poa mzima?
Fresh.
Vipi, mtu yupo?
Da, huyu jamaa amepigiwa simu sasa hivi ametoka hapa. Nafikiri simu yenyewe itakuwa ya dharura. Kwani hamjapishana hapo nje?
Mimi sijakutana naye sehemu yoyote. Lakini mbona nimempigia simu ameniambia yuko ofisini nije.
Kama nilivyokuambia, amepigiwa simu mara moja sasa hivi yani hapa. Na mimi nikadhani mmekutana hapo nje hapa.
Basi poa, haina noma, tutawasiliana.
Sasa sikia. Kuna issue moja nataka tuongee. Wiki ijayo kuna mzigo unaingia. Nataka niufuatilie kwa makini. Ikishakuwa poa, mimi nitakupigia tupange dili na kuaje.
Basi poa, wacha nimwahi huyu binadamu, sijui yuko wapi, sijui nitampata wapi. Sawa, sisi tutawasiliana.
Kwa makini. Eh bwana, sasa hivi nimebadili utaratibu wa kazi kidogo. Kuna dada mmoja anaitwa Dina, huyo ndo tutafanya naye kazi.
Yuko vizuri lakini kama Idoda au miayusho?
Swala yuko vizuri. Yupo vizuri, tuna hii ndo itakuwa kazi yake ya kwanza kufanya na nyinyi. Atafanya tu vizuri.
Wewe acha masiala. Maidoda ilikuwa mashine ile mshikaji wangu. Wewe unaniambia kuna mtu anatokea kama Idoda?
Sawa, Maidoda mashine, lakini niamini mimi, kila kitu nachokuleteeni basi hiyo amini kazi kazi. Kazi itafanyika tu vizuri.
Ni yupo namuongelea, ni yule mshikaji kuhusiana na masuala ya madini au ni nani huyo?
Ya, ndio yule yule. Ujue vipi? Kwamba nataka nile huku na huku. Kwa hiyo bwana, mtakapofanya kazi cha kwangu niwekeni pembeni mapema.
Hiyo sio issue yani, wala usijali. Mipangilio ya kazi yetu unaifahamu, sio mambo ya miayusho baadaye.
Mipangilio naifahamu, hata na mimi nikitoka hapa sasa hivi nitaenda nitamuweka sawa. Kwa hiyo nyio ondoeni shaka kabisa. Mimi naamini basi itakuwa vizuri.
Sikonde. Sio issue, na ukizingatia kwa sababu mimi sina issue yote ile. Wewe lete kazi babu tugonge.
Ah, kazi inafanyika, ndio maana mimi nikakwambia kazi kazi.
Hivi Sam, ulikuwa unafanya nini muda wote?
Nilikuwa nashughulikia mambo mengine, si unajua.
Usiseme unashughulikia kitu wakati unajua nina safari ya kwenda bwana.
Poa basi bro, tuenzetu.
Sasa muda wote unaniweka rafiki yangu.
Shikamoo kina kaka.
Marahaba, vipi?
Naomba nisaidie na shida. Sijala tokea jana, tena nyuma.
Kwani wazazi wako wako wapi? Dogo dogo, njoo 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 njoo. Sijakwambia uondoke, nimekuuliza swali tu. Sasa sikia nikwambie, sisi hapa bwana hatuna chakula saa hizi kwa sababu tunatoka. Wewe una pesa ndogo hapa?
Da, sina.
Hii utaenda kununua chakula, sawa?
Asante.
Karibu.
Samahani kaka, naomba msaada wako, mamangu anaumwa, sina pesa ya kumpeleka hospitali na sijala tangu asubuhi, naomba nisaidie.
Mambo. Unataka nini?
Mamangu anaumwa, nilikuwa naomba msaada wenu nimpeleke hospitali.
Kwa hiyo wewe huko kote ulipozunguka hujapata msaada paka kwetu sisi.
Naomba nisaidieni.
Huwezi kuongea na mtu namna hiyo bwana. Eh? Dadangu, pole sana na matatizo. Nitakusaidia.
Asante, nashukuru.
Sawa.
Ha? Yaani umempa hela? Yaani wewe kweli hela zako hazina kazi.
Unasemaje?
Hela zako hazina kazi.
Maanisha nini kusema hivyo?
Unajua Dina, mimi sikuelewi. Sioni issue, sioni pesa, sioni kitu chochote. Ndio kwanza na kwa mapenzi yanazidi tu kwa Msigo.
Hivi wewe lini mimi mwenyewe ninapenda? Yule mimi namvutia kasi ili nimpige pesa ndefu sana. Mambo kama haya hayataki haraka, inabidi uende taratibu, utumie akili nyingi. Sio kurupuke tu mamangu, tulia.
Bosi mimi naambia nauza madini, si dhahabu, si tanzanite, lakini we yani we hata uchangamki. Issue ikikaa poa we mpige tu.
Sio unadhani mimi nakudanganya? Ni kweli anashughulika na hizo biashara. We tulia mama, haraka zako za nini? Pale tutapiga pesa ndefu sana. Yaani huu maskini wote tutauaga. Unajua kuuaga? Na vile vimadeni madeni vyako vyote utavimaliza. Shida yako nini mamangu? Tulia.
Maisha yetu wenyewe unajua hapa ya kubangaiza. Hakuna maisha yote hapa mazuri, maisha kila siku tunabaga, tutaungaunga mpaka lini? Lakini vipi Msigo hajastukia issue yoyote?
Yaani hajahisi hata kidogo. Hata kufikiria, yani hata kwenye mawazo yake hamna. Hajahisi chochote.
Ila we naye unakuwa unavutana vutana naye sana. Yaani unabishana naye wazi wazi mpaka mtu anakuwa anajisikia vibaya bwana.
Sasa wewe nao umeingia sekta nyingine ambayo haikuhusu. Au mambo mengine niachie mimi mwenyewe. Msigo mimi nimemweka hapa. Yaani hafurukuti kwa chochote. Mimi najua wapi yule pa kumshika, anatulia kimya. Kwa hiyo haya mambo ya huku ndani kabisa wewe aache. Wewe jua mambo ya pesa tu, mengine tuachie mimi.
Sio kiivo lakini Dina unavyofanya. Angalia.
Dogo, vipi uko sawa?
Kaka, sijala. Mimi na njaa.
Umejuaje mimi niko hapa?
Nimeona gari tu.
Kwa hiyo unakumbuka mpaka gari yangu?
Ndio.
Kwani unaitwa nani?
Naitwa Misuko.
Misuko. Pesa kula nitakupa, tena nitakupeleka sehemu nzuri tu ukale chakula kizuri ushibe, sawa? Ila leo mimi nilikuwa nataka kuongea na wewe kitu kimoja. Wazazi wako wako wapi?
Mimi sina wazazi wala sijui wako wapi.
Na unaishi na nani? Unaishi wapi?
Mimi naishi kokote, tunalala kokote.
Mimi napenda sana kuwasaidia watoto kama nyinyi, kwa sababu najua ni vitu gani ambavyo unahitaji na unavikosa. Mimi niko tayari kukusaidia. Pole sana. Ingia kwenye gari tu.
Hivi hawa wahudumu hapa tumeagiza chakula muda wote mpaka sasa hivi hakijafika.
Tatizo wao unacheka nao sana, ndio maana hawana heshima.
Sasa mimi nacheka nao vipi? Mimi ni mteja, nimekuja nalipa pesa yangu niletewe chakula on time. Msubiri kwanza. La. Basi sawa. Yaani ndugu yangu naomba unipe dakika 20, mimi nitakuwa nimeshafika hapa. Tena hizo 20 kwa sababu ya jam tu, lakini nafika sasa hivi. Dina, nimepokea simu ya dharura. Hivi sasa natakiwa niwe airport. Kuna tatizo la kibiashara limetokea na inabidi niwepo airport kusolve, ama sivyo mizigo yangu haitopatikana.
Unajua wewe umezidi. Kwa nini kila ukikaa na mimi hauishi wewe dharura?
Sasa si kazi, nifanyeje? Kuna anayependa?
Mimi nimechoka, yani nimechoka. Mimi nahisi hata unanifanyia makusudi. Kwa nini kila ukikaa na mimi ndo uishi dharura kila mara zinatokea? Basi
Hilo ndo tatizo lako. Labda kama uniamini, tuongozane wote mpaka airport, nikasolve hili tatizo alafu turudi. Sawa? Alafu tutaendelea na ratiba zetu, wala haina tatizo.
okay, basi sawa tutaenda, lakini basi tule kwanza alafu ndo tutaenda.
Tafadhali naomba niwahi. Nimemwambia huyo mtu dakika 20. Mimi natangulia kwenye gari, utanifuata.
Naomba kunywa hata soda.
Hizi soda zipo, nitakunywa tu. Wewe twende basi.
Twende wapi sasa?
Sisi tuende kwenye gari.
Sasa na hii.
Misuko.
Ndio.
Haya ndio yatakuwa makazi yako. Huyu anaitwa Sam, ni mdogo wangu. Nikitoka mimi anafuata yeye. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, nataka ujisikie huru.
Asante. Sasa sijui niseme asante baba, niseme asante kaka au mjomba.
Kwa nini unajisikia kunihitaji labda?
Sema wewe unataka nikuhitaji.
Okay, Misuko, mimi niite tu kaka. Sawa? Sisi ni kaka zako.
Sawa.
Kwa hiyo Misuko utakuwa na makaka wawili, uongo?
Sawa.
Pamoja sana.
Na kingine cha msingi ni kwamba nitahakikisha unapata mahitaji yako yote muhimu, nikimaanisha kimaisha na vile vile kukusimamia kwenye masomo yako. Kwa sababu nataka usome, ujijue, ujitambue wewe ni nani, na baadaye ikibidi uje kuwa ni mtu fulani katika maisha yako.
Napenda sana nisome sana na baadaye nikikua nipate kazi nzuri na niweze kuwasaidia watoto waliokuwa na shida kama yangu.
Uko vizuri sana mdogo wangu Misuko. Safi, kila kitu kitakuwa poa. Usijali.
Na kingine kimenifurahisha ni kwamba unafikiria mbali sana. Ni watoto wachache sana wa umri kama wako ambao wanaweza kufikiria vitu kama hivyo. Kikubwa nimefurahishwa na mawazo yako, na nachoweza kusema ni kwamba nitajitahidi kadri niwezavyo nikusimamie, nikulinde na nihakikishe ndoto zako nakuja kuzitimiza. Sawa?
Lakini kaka, mbona sasa tunaishi peke yetu?
Unamaanisha nini?
Shemeji.
Hawa watoto wa siku hizi hawa.
Digital.
Digital. Shemeji yako yupo kazi kazi nyingi tu, ila utamwona siku si nyingi.
Sawa.
So jisikie huru. Mimi sipo, Sam yupo, nitakusaidia kwa chochote.
Asante.
Na chochote kile. Kama Flora yupo, pata mimi na usi.
Anytime.
Vipi movie umeiona? Kwenu ipo hiyo?
Hata hamna.
Jambo.
Jambo.
Umeshindaje?
Sijambo.
Sam, vipi kwa imeendaje?
Ah, vizuri, nilienda naye yeye mwenyewe. Nilipewa fomu na karatasi kwa ajili ya kujaza mambo mengine. Kwa hiyo kila kitu kilienda poa.
Mimi nafikiri umefanya kitu kizuri na yaliyobakia mimi nitamalizia mwenyewe.
Sawa.
Sasa Misuko.
Naam.
Huyu anaitwa Dina. Huyu sio dada yako.
Huyu ni mchumba wangu mimi, kwa hiyo ni shemeji yako.
Ah, karibu. Mzuri, karibu da.
Dina, huyu anaitwa Misuko, ni mtoto ambaye nilikwambia mambo yake na kwa sasa hivi tuko naye hapa nyumbani. Sawa. Are you okay?
Misuko, kitu gani kinakufanya unakuwa hivi? Mimi najua historia yako yote. Nisingependa unakuwa na huzuni kila wakati. Tafadhali hebu niambie, tatizo nini?
Mimi naona kabisa shemeji Dina hanipendi.
Kwa nini unasema hivi?
Yaani mimi naona kabisa, naona tokea jana kaka Msigwa aliponitambulisha kwake alikuwa kakasirika. Hiyo inadhihirisha wazi kwamba hapendi mimi niwe hapa.
Misuko, mbona shemeji Dina ni mzuri tu na wala hana tatizo lolote. Yuko sawa.
Yaani kaka Msigwa akija mimi namwaga naondoka, yani bwana nikaishi maisha yangu niliyokuwa naishi zamani. Siwezi.
Haina haja ya kufikia huko mdogo wangu. Umesikia? Wewe subiri brother Msigwa aje hapa, nitazungumza naye, kila kitu kitakuwa sawa. Umeelewa? Changamka basi bwana.
Misuko hakufurahishwa kabisa na reaction zako katika utambulisho wake. Umesababisha mtoto amekaa kwa muda wa siku 2. Hana raha wala kula hataki. Anachotaka yeye ni kuondoka tu katika nyumba hii. Ulikosea sana. Na lazima ujue kwamba kutoa ni moyo na sio utajiri. Isitoshe, siku ya mwisho Mungu lazima atuulize kwamba utajiri wetu, uwezo wetu alotupa, tuliutumia vipi kuweza kuwasaidia watu wasiojiweza. Jua kwamba kumsaidia mtoto kama yule ni baraka. Yule ni mtoto wa mtaani kwa 100%. Ukimuuliza leo hii, babako na mamako wako wapi, hajui. Anachojua yeye ni kuomba pesa ya kula na atafute wapi akaweke mgongo wake alale. Sasa mtoto kama yule kumsaidia ni baraka kwa Mungu. Anatuzidishia sisi na pengine hujui yeye atakuja kutusaidia nini baadaye kama endapo tutamuendeleza. Naomba badilika bwana.
Sawa, mimi nimekuelewa, haina shida. Kwa hiyo naomba tu mnisamehe wewe na huyo Msuko, sijui. Mnisamehe, na nikitoka hapa nitaenda kumuomba radhi. Sawa.
Mimi nimekuelewa na nimekusamehe.
Lakini baby, mi naomba huyu awe wa mwisho, usije tena kuongeza mwingine. Maana mi nakuonea huruma, ukiwa jaza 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 tu utakuwa unateseka mpenzi wangu, sawa?
Usijali.
Basi ndo kama hivyo nilivyokuambia, kila kitu kipo sawa, kila kitu mimi nishakiweka sawa. Kwa hiyo unachotakiwa ni wewe tu niambie siku gani utakuwa free ili uende kuanza hiyo kazi. Sawa? Na ukiingia mule ndani unatakiwa uact kama vile mabeki tatu walivyo. Yaani uwe serious na kazi iliyokupeleka pale.
Poa Dina, hiyo haisumbui. Wewe unajua sisi tumekuja kutafuta hela bwana hapa. Yaani hiyo haisumbui kabisa, lakini tunakumbuka ile deal nilokuambia. Acha kwanza nilipige siku mbili tatu hizi, then nikishakuwa tayari nitakwambia.
Lakini vipi hapo hiyo nyumba yenyewe unaionaje onaje kwanza?
Pale nyumbani yuko Msigwa na mdogo wake pamoja na mtoto mwingine hivi anaitwa Misuko, kitu kama hicho. Huyo mtoto amemwokota, kwa hiyo ndio yupo naye pale ndani anamlea. Basi wako hao watatu tu.
Vipi kuhusu ndugu jamaa na marafiki?
Tibe, mimi ya mambo mimi hata sielewi, kwa sababu unajua mwenyewe mahusiano na yule jamaa hana muda mrefu. Kwa kuhusu ndugu na marafiki bado sijaelewa.
Tahadhari yoyote labda chombo cha moto?
Mimi hicho sijui, na wewe hutakiwi kujua kama anacho au hana. Kitu unachotakiwa kufanya wewe ni kazi iliyokupeleka pale na kuwa makini na kujua nini kilichokutoa hapa kwenda pale, kuwa kama beki tatu. Basi hayo mambo mengine achana nayo.
Poa, haina shida. Nafikiri ukiwa tayari fresh tafanya kazi bwana.
Vipi sister? Bro ameshatoka?
Alikuwa hapo sasa hivi kaingia ndani mara moja, kasema anarudi, ila ameomba mkae hapo msubiri.
Misuko, uko tayari? Maraba. Haya, twenzetu sasa. Sam, kuna mafundi watakuja. Nataka washughulikie ile hitilafu iliyoko kule ya umeme kwenye banda la uani. Nataka uwepo hapa.
Haina shida, nitakuwepo.
Sio unanijibu sawa wakati nikitoa mguu na wewe unatoa mguu.
Amna, leo sitoki bro, nitakuwepo leo.
Ndio hivyo unasemaga maneno yako hayo hayo, lakini nataka uwepo usimamie. Na wakimaliza kwenye friji nimeweka pesa yao. Nimeshazungumza nao kila kitu.
Nitakuwepo leo, sitotoka.
Twenze.
Wewe Misuko, leo unaondoka bila kuniambia dadako unakula chakula gani?
Mchana labda ugali na maharage na jioni wali na maharage. Au vipi?
Kama kawaida.
Twende.
Sasa mbona unaondoka alafu haujanywa juice na wakati mimi nimekuandalia?
Asante.
He, huko kazi ishaisha. Maana ile juisi alivyonywa kwa pupa, sijui hata sasa hivi ana hali gani.
Wewe una uhakika?
Na uhakika 100%, yani kainywa yote.
Namaanisha mali anazo. Si unajua hamna kufanya kazi za kitoto hapa. Mali anazo.
Shida yako iko wapi? Mimi naweza kuja kutoa kweli uhai wangu, kuhatarisha uhai wangu, maisha yangu, afu niwe najua mali hamna. Mali zipo, mshikaji ana madini pia ana pesa nyingi sana. Sasa sikiliza, tulia hapa hapa, mimi naenda sehemu ya tukio kuangalia nini kinaendelea. Chochote kile ambacho kimetokea nitakuja kujulisha, sawa?
Unamaanisha kwamba nikae tayari kwa ajili ya kuuaga umaskini?
Yaani wewe aga umaskini,
Wewe tutachenjiana wenyewe kwa wenyewe hapa, nakwambia kama mzigo hakuna tutachenjiana. Fanya kitu kiuhakika, si unaelewa?
kama una madeni fikiria unaanza nani kumlipa. Subiri.
Vipi, mbona unanyata?
Kuna kitu nimekuandalia, kwa hiyo ndio nilikuwa nataka. Wewe uko okay?
I'm fine.
Okay. Mshikaji anadili na biashara ya kuuza na kununua madini, na issue yenyewe inafanyika kesho jioni. Kwa hiyo nyinyi naomba tu mniambie hapa ni kitu gani hasa kinahitajika.
Yes, sio issue. Tunachotakiwa ndio tulipe malipo yetu yale ya awali, alafu tujue tunafanyaje hiyo kazi nyingine ambayo inaendelea hapo mbele.
Hilo sio tatizo kwangu. Kikubwa tu nyinyi mkishamaliza issue yenyewe kamili, biashara ikishakamilika, mimi nawapa hela yote, ila kwa sasa nitawapa nusu.
Daza. Hii ni bonge la issue afu unaona cha kufanya. Atupange, tujipange, afu tujue jinsi ya kuitekeleza issue yake.
Wewe sister, mbona unazingua ndugu yangu, unatuweka unatuchoresha sura, sisi tunakaa tu tunauza tu sura hapo bwana. Alafu mtu mwenyewe hatujui anafika saa ngapi hapo. Okay, sikia nikwambie. Hii sisi kazi zetu huwa zinaenda kwa mpangilio kama huo unatakaga wewe. Sisi tumekaa tu muda wote huo. Fanya kitu kimoja basi. Huyo mtu kama yuko serious na anafika hapo, wewe fanya mpango, mwambie aje kule Star Pub. Alafu tujue tunafanyaje. Hapana, itakuwa ngumu. Tutawasiliana baadaye. Bye.
Sasa uza sura na kuweka.
Wanatuweka tu muda wote bwana.
Afu muda huu.
Samahani sana kwa kukuweka.
Ya, hamna neno.
Yaani huwezi amini gari imeniharibikia na imenibidi mpaka kuwalipa vijana ndio waweze kunisaidia.
Okay, pole sana.
Anyway, sasa hapa nilipo nimebanwa, sijui hapa msalani wapi.
Oh, ingia hapo. Nauliza.
Ah, dakika moja.
Hello. Sasa sikia, yule mtu ameshafika. Amefika sasa hivi. Kwa hiyo sasa nyie kaeni hapo hapo, mimi namleta muda. Ya, muda sio mrefu nitakuwa nishamleta. Haya, poa.
Sasa niko sawa.
Sasa mimi nilikuwa naona tu ameisema.
Kwa nini mbona hapa pako vizuri?
Unajua nini? Nimekuja muda mrefu sana. Sasa wahudumu naona shanchoka.
Ah, sawa kama unaona hivyo. Kwa hiyo ulikuwa unapendekeza wapi labda?
Kuna sehemu inaitwa Star Club. Itakuwa poa sana.
Mbona kuna sehemu nzuri sana zaidi ya Star Club?
Yaani wewe kila kitu ninachokwambia mimi lazima tu ukikatalie. Twende huko huko nakotaka mimi.
Okay, fine, sawa. Malizia kinywaji twende.
Twende.
Twenzetu sasa. Shetibe amenitumia message. Anasema hali ya misuko ni mbaya na inabidi twende nyumbani sasa hivi.
Mungu wangu, sasa ni nini tena iko?
Sijui ni nini. Mtu ende nyumbani tukajua huko huko.
Na mimi naye amenitumia message kama hiyo, anasema anaumwa sana.
Amekutumia kama hiyo?
Inaonyesha mtoto basi atakuwa yuko serious kweli.
Anaumwa kweli. Twende nyumbani basi.
Lakini baby, sisi tulikuwa tuna ratiba yetu ya kwenda kula.
Kwa hiyo,
Mi naona bora tungeenda kula kwanza afu ndo tukaenda huko.
are you serious? Dina, unathamini kula kuliko uhai wa mtu? Chakula sikipo, tutakula muda wote ule.
Kwa sababu gani? Huyu si anaumwa, tutaenda tutamkuta. Kwani ukienda ndo atapona mpenzi wangu?
Basi sawa, kama unaona unataka kula baki hapa, acha mimi niende. Take taxi, nenda unapojisikia. Ah, utanisamehe kwa hili. Tunakwenda unashuka. Good.
Huyu anapenda mandondo. Unajua mandondo? Sio anaita maharage sio nini? Ni balaa, ndio maana ratiba zake waga mchana maharage, usiku maharage. Huyu.
Sasa huyu umemsahau au mgeni na wewe au unataka kuongea tu leo unarudia mambo?
Angalia tu mnavyobishana. Ila wewe ujione. Ujione yani wewe kila siku ningemwambia hapa dada, pika maharage unashadadia. Hey, wewe dogo jembe. Pika maharage unashadadia kila siku eh?
Yaani huyu kila siku namwambia usibishane na huyu. Huyu mwenzako mkubwa, wewe mdogo, lakini kila siku yani anaelewi.
Lakini kweli anachosema, maana yake hata Segerea maharage ndo chakula cha kila siku.
Misuko.
Na.
Nini mbaya?
Hakuna kibaya.
Nasikia unaumwa.
Hapana.
We Tibe.
Be?
Wewe umeniambia mtoto anaumwa wewe?
Mimi kaka?
Eh, au nani? Umenitumia message kwenye simu yangu bwana. Umeniambia mtoto anaumwa.
Wewe Tibe, hebu acha mzaha, eh? Message uliyoituma huku ndo uliyoituma kwangu. Alafu sasa hivi unakataa hujatuma message. Eh? Alafu sisi ulivyokuwa sijui una mambo yako, sijui una vitu gani, baada ya kutuma message huku na huku kazima.
Na simu kazima eh.
Kaka, mbona mimi simu yangu tangia asubuhi haingizi chaji?
Kwa unachotaka kusema?
Mimi sijatuma message kaka, tena simu yangu tangia asubuhi haingizi
Umetuma Tibe.
Hii namba ya nani?
chaji. Sijatuma.
Hii namba ya nani? Hii namba ya nani?
Na
Na hii message?
mimi sijatuma message kaka.
Kwa hiyo imejituma yenyewe. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba Sam au huyu Misuko ndo ametuma message, si ndio?
Kaka, lakini simu yangu haingizi chaji tangia asubuhi. Mimi simu yangu tangia asubuhi haingizi chaji, kwanza chaji.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Next time sitaki mzaha. Sawa? Niheshimu ni kuheshimu. Huwezi ukanikatia starehe zangu, nilikuwa nafanya mambo yangu na nirudisha haraka. Kumbe mtoto yuko salama kabisa. Mpumbavu nini? Hebu si
Sasa baby, kama tumekuja nyumbani alafu mtoto hapa mzima na watu wote wako salama, kwa nini tusiendelee na ile ratiba yetu?
nipe dakika.
Yaani unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Wewe unajua kabisa jana mimi nilikuwa na issue gani? Unajua kabisa kwamba jana ni siku ya kutekwa Msigwa. Alafu unaenda unatuma message za ajabu ajabu, oh, mtoto sijui anaumwa. Hivi ulikuwa una maana gani kutuma message za uongo? Ni kweli siwezi kukuelewa. Hivi Tibe, au umeshaanza usaliti? Unataka unifanye nifikirie mambo ambayo sikutaka kabisa kuyafikiria. Na hisi hata siku ile ile sumu uliosema umeweka kwenye glasi haikuwa sumu bali ilikuwa vitu vingine. Au ndugu yangu unampenda ule mwanaume? Tibe, ni kweli siwezi kukuelewa. Anyway, naona tutajibishana hapa mpaka kesho. Maana unakataa kwamba hujafanya hicho kitu wakati umekifanya. Sasa nitafanya nini? Naomba tuachane nayo. Tibe, naomba uniache, na mambo mengi sana kufanya. Tafadhali.
Natumai utakuwa umekula na umepata muda mzuri wa kupumzika. Sasa nimekuita hapa kwa lengo la kufanya kautambulisho kidogo.
Angalau kidogo nimepumzika. Si unajua safari yenyewe ilivyokuwa ndefu.
Tabora mpaka Dar sio mchezo mama.
Ukiangalia na barabara zetu, ukijumlisha na umri wako, lazima uchoke. Pole sana mama.
Asante sana mwanangu.
Ndio. Sasa bila kupoteza muda, nianze na upande wangu wa kushoto. Yule pale anaitwa Tibe mama. Tibe ni dada ambaye anatusaidia kazi za nyumbani na majukumu mengine hapa nyumbani, kusimamia na kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Niko naye kwa muda sasa. Fikiri Tibe umemwona mama. Ya.
Huyu tumeshaonana, tumezoeana kidogo kwa muda huu.
Na huyu je? Huyu bwana anaitwa Misuko. Tuko naye hapa nyumbani kwa muda kidogo. Ila stori yake nitakusimulia tukiwa sisi wenyewe wawili.
Huyu ni kama mjukuu wangu kabisa. Maana mchana mmeondoka hapa, yani anasumbua bibi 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 bibi.
Bibi.
Nikajua kabisa huyu atakuwa mjukuu wangu tu humu ndani.
Chris Mofa huyu.
Ni kweli. Na kulia kwangu hapa, huyu anaitwa Dina. Dina ni mchumba wangu na ndio chaguo langu mama. Nikasema si vibaya kama naye akijumuika na sisi ili niweze kukutambulisha, mjuane na mpate kufahamiana.
Karibu kwetu Tabora.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Mi pia nashukuru kufahamu. Hata hivyo Msigwa aliniambia atanileta kipindi fulani hivi cha mavuno. Kuna matunda fulani hivi yanaitwa
Usiniambie umesahau.
yanaitwa matobolwa.
Ah. Kweli wewe ni wa kwetu kabisa. Yaani hayo matunda ukija kule unayakuta. Karibu sana.
Anapokaa na mtu kama mimi lazima kwanza ajue vitu vizuri vya nyumbani kwetu. Alafu akija sasa apate nafasi ya kuvionja, ajue kwamba sisi Tabora tunafaidi vitu gani.
Maskini mwanangu, sijui yuko hai au amekufa. Tangu nije nyumba hii ni siku ya tatu mfululizo naota ndoto hii, lakini mbona imepita miaka mingi, sijui ni kwa nini na sielewi.
Mama, hapa ndio kama ulipopaona ofisini kwangu, na ndio sehemu ambayo mwanao anajitafutia riziki zangu za kila siku.
Hongera sana mwanangu, kumbe uko juu hivi kimaendeleo. Hata mimi mama yako ninakuombea uweze kupata zaidi na zaidi.
Nashukuru sana mama, na namuomba Mwenyezi Mungu dua zako azipokee.
Lakini mwanangu, una ofisi nzuri kubwa. Kuna kitu kimoja tu ambacho hujakifanya. Nyumba unayo, magari unayo, bado hujaoa.
Mama, unajua Dina nampenda sana, na hivi ninavyokuambia tuko kwenye hatua za uchumba. Kwa hiyo swala la ndoa linakuja muda sio mrefu. Utafurahi tu mamangu, na kuahidi, kwa sababu umri wenyewe naona unanitupa mkono. Kwa hiyo nitaoa muda sio mrefu.
Yule binti ulionionyesha yule, kwa kweli ni mzuri sana. Yaani hata mimi mamako nimempenda.
Nashukuru mama.
Lakini sasa kuna kitu kingine nataka nikuulize mwanangu Msigwa. Hivi ile nyumba umeijenga jengaje kwanza? Maana sijaielewa. Yaani ninavyokuja pale nyumbani kwako kila siku ni ndoto tu. Alafu kiangalia ndoto zenyewe ni zile za zamani. Sielewi tatizo liko wapi mwanangu.
Kusema kweli mama, mimi sina cha kusema juu ya hilo, ila siku zote mimi naamini huwa ndoto ni ndoto tu.
Ndoto ni kitu cha kawaida Msigwa.
Sasa mama, ndoto tena za zamani, mimi nafikiri ni hali ya kawaida tu.
Ni ndoto gani zinajirudia kwa siku tatu mfululizo?
Basi mama, ya mambo tutadiscuss nyumbani, sawa? Tukikaa chini tutazungumza vizuri. Nafikiri kwa sasa, kwa sababu umeshaona ofisi, acha nikurudishe nyumbani.
Sawa mwanangu, mimi nimefurahi sana, nimeona ofisi na nataka nikwambie kitu kimoja. Nilitaka nikueleze kwamba hapa mambo yote nimeshayaona. Ofisi nimeiona, nyumba nimeiona, magari yako nayo yajua hata nikikutana nayo barabarani. Nitaka sasa tuanze safari, mimi unipeleke kijijini Tabora.
Sawa mama, tutajenga.
Ah, Misuko. Misuko. Ndugu yangu, tokea ujue kusoma hayo magazeti, mbona hata kukoma?
Hivi kwa nini mnanidharau? Au kisa mnaniona ni mdogo?
Suko, mbona sikuelewi? Una tatizo gani tena na leo?
Yaani nilishaambia kuwa Dina hanipendi. Dina si mtu mzuri katika hii nyumba. Lakini bado mnadharau.
Mbona ile tatizo lishaisha? Eh? Na Dina alikuomba msamaha na yakaisha yote, na wewe ukamsamehe. Sasa iweje tena unakuwa hivi? Usiwe hivyo bwana.
Yaani tatizo lenu ni dharau. Na mtakuja kukumbuka maneno.
Natumai kila kitu kiko sawa.
Yeah, kila kitu kiko sawa mkuu.
Sawa, basi acha mimi niende.
Ila mkuu, kulikuwa kuna kitu kimoja mimi nataka tuongee. Natumai ukitoka benki basi tutakuja tutaongea.
Ah, basi sawa.
Oya bibi. Mzigo wetu hapa.
Okay.
Kazi tumefanya kama vile ambavyo umetupangia. Kazi kwako.
Okay, kazi nzuri na deal pia imeenda poa.
Good.
Oya. Stori nyingi zinatokea wapi? Kazi yake tumeifanya, tupeke tutembee.
Ni nini hiki sasa? Mbona sielewi?
Funga mbakuli wako. Wewe Dina. Si kwamba kitu kimoja. Mapungufu yaliyotokea sisi hayatuhusu. Issue umecheza wewe na Dolamani. Na sisi tumefanya kazi kama vile ambavyo umetupangia. Na michongo yote nafikiri unaofahamu jinsi ilivyokuwa. Na tumefanya vile vile kifanisi. So, tunachokihitaji tugee cha kwetu tusepuke.
Sikia, cha kufanya hapa, atupe pesa zetu hizo za kwenye briefcase sisi hazituhusu.
Yeah.
Sasa mimi nitawapaje hela ikiwa mimi sijapata hela? Nitatoaje pesa ikiwa sijaingiza pesa?
Ay, wewe. Dina, takupiga risasi ya kichwa alafu nikutoboe hicho kichwa chako sasa hivi alafu bongo wako mimi urambe hadharani. Please.
Halo? Nini? Hakuna, yani nina uhakika kabisa kwenye hiyo briefcase kuna hela. Siwezi nikafanya mambo ya kipumbavu pumbavu, nina uhakika kabisa yani. Nimeshuhudia kabisa. Sasa nyinyi mnanieleza vipi bwana? Haki ya Mungu nakwambia yani, iko hivyo. Okay. Basi ngoja tutaongea, namuona mkuu anashuka hapa. Tutaongea ila kabisa kuna uhakika. Zimo hela kwenye briefcase, nimezishuhudia mwenyewe. Haya, poa poa.
Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa. Huyu mjinga mjinga Msigwa. Kila mitego tunayoitega yani anachomoka. Kila tukitega anachomoka. Yaani sijui hata kwa nini yani.
Unajua mimi mwenyewe hivi vitu vinanishangaza sana. Kwa nini kila tunachokipanga nakishtukia? Au yani mimi nashindwa kuelewa. Mimi bwana yule kashashtukia sasa siku kama kuna kitu tunamfanyia. Wallahi tena.
Hamna. Huyu hajashtukia. Angestukia angeonyesha dalili. Ujue labda tu nikwambie kitu, kama issue ya juzi ndio imenishangaza. Yule mimi nahisi kama atakuwa mchawi mchawi au ana mazingaombwe, sijui hata sielewi. Unajua nikwambieje? Yaani katoka na briefcase ya hela anapeleka benki. Anafika benki briefcase haina hela. Umeona wapi?
Bwana nawe na ushaanza kuleta mambo yako. Mimi unajua mimi siamini mambo hayo. Sawa, ila bwana mimi wale washikaji zako wale washikaji bwana wana roho za kinyama wale. Haiwezekani hatujafanya kazi, hatujapata pesa, wao watake pesa. Inakujaje sasa?
Haina haja labda kusema sijui ana roho ngumu sijui nini. Wale tunafanya nao kazi. Na mtu unapofanya naye kazi inabidi umlipe. Wale ni haki yao. Kwa hiyo yani ni sawa tu.
Sasa wewe huoni kama tumepata hasara kubwa sana?
Jambo la hasara hilo usilifikirie sana. Mimi najua kwa nini mpaka unasema hivyo. Siku nyingi hujashika hela wewe.
Samahani kaka, naomba lift.
Unaelekea wapi?
Ah, naelekea hapo juu.
Sawa, twende.
Kama nakumbuka.
Mimi umeniona wapi?
Nishawahi kuona siku moja ukiwa saluni na msichana, alafu nikakuomba msaada ukanisaidia.
Oh, nimekukumbuka dada. Vipi mgonjwa?
Ah, anaendelea vizuri.
Basi sawa, twende, twende, twende.
Asante.
Vipi maendeleo ya mama kwa siku ya jana?
Namshukuru Mungu tangu ile juzi ulivyoondoka anaendelea vizuri tu. Anajitahidi kula ingawa bado analalamika maumivu ya mifupa na mgongo.
Se pole sana, naamini Mungu atampa nafuu.
Asante.
Na vipi kuhusu swala la we kufanya kazi? Mlisema kwamba mtakuwa mnajadiliana. Vipi, mmefikia mwafaka?
Mama amekubali nifanye kazi ili kukubaliana na hali ya maisha. Tumekubaliana kuwa dada yangu atabaki nyumbani kumwangalia.
Sawa, ni vizuri. Sasa mimi nina mambo machache hapo ofisini, lakini nakuahidi tu kwamba kesho kutwa utaanza kazi rasmi. Dollarman. Happy yuko hapa, anakuja hapo kwa ajili ya umpatie maelekezo ni jinsi gani ataanza kazi kesho kutwa. Ataungana pamoja na Justina kufanya usafi ofisini. Alright. Unaweza kwenda.
Asante.
Kikubwa ambacho nimetaka ukifanye ni kuhakikisha kwamba mambo yote yamekaa sawa, kwa sababu nimeshapokea barua, wakaguzi wanapita wiki ijayo.
Sawa mkuu, nitaweka mahesabu vizuri na nitakuletea mafaili yote ili uyapitie na kusaini.
Hilo swala la msingi, maana si unajua mwaka jana tumefanya vizuri. Kwa hiyo ningependa graph yetu ipande badala ya kushuka. Nataka mwaka huu tuonekane kwamba kampuni kweli inakuwa.
Kwa hilo mkuu, labda mimi nikwambie tu, ondoa shaka.
Misuko, huu ni muda wa shule, unafanya nini hapa?
Nimekuja tu kuwasalimia.
You're not serious. Wewe si umelala nyumbani na mimi? Tumeamka na nimekupeleka mpaka shule. Unakujaje ofisini muda wa kazi kwanza? Nani amekuruhusu?
Nimekuja tu kuwasalimia.
Misuko, labda tu mimi nikwambie kiukweli, anaokuambia kaka yako hapo ni sawa sawa.
Ujue wewe ni hatari kutembea peke yako mjini, kuna magari unaweza ukagongwa.
Hilo kwangu sio tatizo. Lakini kuna kitu nataka niwaambie.
Ah, sema utakuwa unataka kusema, nakusikiza.
Nyie si marafiki na mnafanya kazi pamoja.
Ndio.
Mimi nachoomba mpendane na mshirikiane.
Mkuu, ujue huyu mdogo wako mimi namfananisha labda na mwana mashairi fulani. Unajua ana maneno maneno mengi sana. Hivi kwani mimi na wewe si hatupendani? Kwani sisi tunapendana?
Hilo najua, ila nasisitiza mpendane na mshirikiane. Doraman na Msigwa. Hilo tu ndio nataka kuambia. Samanini kwa usumbufu.
Mimi binafsi nimemwelewa. Anachojaribu kutukumbusha kama binadamu, sisi ni ndugu, tupendane, marafiki, urafiki udumu, lakini kazi tuifanye kwa kushirikiana. Basi sawa, tumekuelewa.
Na kazi njema, ila mpendane na kushirikiana.
Sawa. Go, go. Na usije tena ofisini muda wa kazi. Basi kama hivyo. Ndugu zangu, nafurahi sana kuona kwamba tumejumuika pamoja katika chakula cha mchana nyumbani kwangu, na furaha yangu ni kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Ya kwanza ni kudumisha undugu wetu ambao siku zote naamini utaendelea kuimarika, na la pili ni kwa ajili ya kumwaga mama ambaye kesho anarudi nyumbani kwake Tabora. Kwa hiyo ningependa tuenjoy kama tulivyoanza kula, na kama endapo kuna mtu hajashiba basi aseme, Tibe yupo, tutaongeza chakula.
Samanini. Kwa kitu nataka niseme.
Hebu kuwa na adabu kidogo, sawa? Wakubwa wanapokaa mezani wakiwa wanakula, na ikishatolewa amri ya watu waanze kula, hakuna anayezungumza, na sio mtoto mdogo kama wewe. Kaa kimya.
Sasa dakika moja.
Jamani, labda tu mimi ningeomba tumruhusu tu aseme anachotaka.
Haiko sawa. Huyu ni mtoto mdogo sana, ataongea nini juu ya meza ambayo wakubwa wameshaanza kula?
Sasa kitu kidogo.
Uwe na adabu next time.
Msigwa, tumwache azungumze.
Tunakusikia.
Mimi nilikuwa naomba kesho bibi asiondoke. Kwa sababu kuna zawadi nataka kumwandalia.
Sasa si crazy bufa wewe. Yaani wewe ndugu yangu wewe. Yaani unatunyamazisha hivyo, mimi naacha kuku wangu huyu rafiki yangu nakusikiliza yeye kumbe porojo.
Kuna zawadi nataka nimpe.
Bibi ni lazima kesho aende kwa sababu kwanza mvua za masika zimeshaanza na ana shamba lake. Kwa hawezi kubaki mjini. Kwa hiyo hiyo zawadi utampa.
Sitaki, nataka nimpe mkononi.
Itabidi niisubiri. Sasa ameamua kunipangia zawadi jamani.
Nimeshinda mimi.
Dogo, si upendi kuku?
Nitajaribu leo.
Basi mzee wa mandondo wewe.
Hapana. Wewe hapo nikimwambiaga Datibe apike mandondo na fly kweli hapo. Unaniunga mkono, safi sana jembe. Kumbe ndo ananizunguka.
Nipe kipapatio hicho bwana, nikikandamize.
Mama, hivi huyu mtoto ameshakwambia ni zawadi gani anataka kukupa?
Hajaniambia, kasisitiza tu ataniambia kesho.
Haya, ngoja tuone. Misuko,
Naam.
umeshafanya homework?
Ndio nimemaliza.
Na uhakika? Safari hii sitaki tena uwe mtu wa tatu kama temu iliyopita. Ha? Nataka uwe wa kwanza. Napunguza TV, napunguza PlayStation, napunguza kucheza mpira na ujinga ujinga mwingine wote unaofanya humu ndani. Muda mwingi kusoma, nataka uwe wa kwanza. Wewe si unataka kutoa zawadi kwa bibi? Basi na wewe uwe tayari kupewa zawadi pale utakapofanya vizuri.
Zawadi gani?
Au utaijua tu hapo baadaye.
Pengine gari, ndege.
Basi unamjua huyu Msuku ana lolote basi? Huyu kwa sababu hajazoea kuishi na bibi yake, kwa hiyo sasa hivi yuko na bibi yake afu bibi yake anamdekeza. Basi ndo hataki hata aondoke.
Wewe Dina, Dola mani. Unajua hizi shida za mieushi mieushi unajua utakuletea matatizo sisi baadaye unajua.
Mkubwa, kwani nakumanini wakati wanatulipa?
Jamani hasa tunajibishana nini hapa? Tumekutana hapa basi tukae tuongee kitu cha maana, tupange business inaenda vipi. Sio kubishana, kwani mabishano ndo analeta nini kwa mfano?
Hata kama si tunataka kazi kazi.
Sawa, ila mimi nitahakikisha issue ya sasa hivi tunalofanya tutatoka bega kwa bega, tutafanya tu hii issue. Yaani mimi naomba tu tushirikiane. Kwani kuna tatizo gani?
Haijalishi kwamba wewe utakuwepo, utakuwepo, kikubwa tunachotaka sisi. Tunataka tufanye kazi ile ambayo tunaitaka sisi.
Sawa, cha msingi labda tu mimi niongeze, yaani tutahakikisha hii issue ikishafanyika, yaani na pesa zenu tunawapa hapo hapo, hakuna longolongo, hakuna nini. Mimi nakuombeni tu kwa hilo, tusibishane, tusifanye nini, au sio Dina?
Au hamtuamini?
Tunawaamini sana, ila unajua nini? Hizi ni kazi za hatari unajua. Siku ya mwisho anakufa mtu, anapasuka mtu, anapata matatizo, alafu nyinyi mko mbali. Kwa lazima tujue tunaenda vipi.
Siku zote huwa naamini kazi zako na siku zote huwa naamini biashara ambayo naifanya na wewe, kwa sababu hata siku moja hujawahi kuniangusha. Na biashara zetu mimi na wewe siku zote zimekuwa zina mafanikio. Kwa hiyo sina haja ya kukagua huu mzigo sana. Nafikiri uko sawa.
Mimi nafikiri Mr. Msigwa unanifahamu vyema. Nimeshafanya biashara hizi zaidi ya miaka 10. Na unafahamu hamna hata siku moja ambayo nishawahi kumtapeli mtu. Siku zote nimekuwa mwema, nimekuwa nikifanya biashara nzuri tu. Mimi nafikiri la msingi tuzungumze ni jinsi ama namna gani ambavyo tunaweza tukafanya malipo.
Sasa hapa ndo nilikuwa nataka kujua kwamba either nikulipe kwa check ama utakuja kesho ofisini kwa ajili ya kuchukua malipo yako taslim. Ndio maana nimekuja na kitabu cha benki hapa.
Nafikiri njia bora ni vyema ukaniandikia cheki.
Aha. Basi kijaribika kitu. Mr. Nurdin, hakuna ambacho kimeharibika. Sign this for you. Tumemaliza biashara.
Okay, nashukuru sana bwana.
Mr. Nurdin, mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana. Nafikiri hapa kazi imekwisha.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Respect. All right.
Okay, nashukuru.
Baby, njoo upande mbele twende.
Nini? Tulia, funga bakuli lako.
Usingemwacha mwanamke
Keep quiet. Fanya kitu kimoja. Rudisha gari pole pole nyuma.
Ha?
Now. Rudisha gari nyuma. Alafu songa mbele.
Eh? Sawa, sawa.
Mngetuambia tu kwa nini mmetuleta hapa. Hatuelewi sisi kosa letu lini. Mmetuteka ghafla, mnatuwekea risasi, hatujui nini mnataka kwetu.
Funga bakuli lako. Wewe kaa utulie, alafu ujue kitu gani nimekuleta hapa, kwa wengine tutafahamu hapa hapa.
Dollarman.
Hakuna habari za dola bwana.
Dollarman. Unafanya nini huko?
Utakijua kilichonileta hapa ni nini? Oya, kazi imeenda vizuri?
Yeah.
Hebu leta wangu. Sasa sikia. Mzigo ule ushatupa ni tayari. Sasa kuna kitu kingine tunakihitaji kutoka kwako. Tunahitaji utoe kitabu cha benki na usaini hundi ya shilingi milioni 200.
Milioni 200?
Utasaini au usaini?
Dollarman, huwezi kunifanyia hivi. Wewe si rafiki yangu, miaka yote tuko wote rafiki yangu. Kwa nini unifanyie hivi?
Changamka! Hii sio sahihi yako bwana. Mimi sahihi yako sijui wewe. Tutakumaliza. Hatutokuacha mzima. Utatuletea matatizo. Oya, tukimwacha mzima atatuletea matatizo. Dedisha.
Umekosea nini ndugu yangu? Siku zote nakuweka mstari wa mbele kwenye matatizo. Eh? Sasa unaenda wapi na utakuja kuuliwa bwana, ukae chini.
Vizuri sana. Nilichokuwa nakitaka kutoka kwako ni pesa, sio kitu kingine. Fanyeni kazi yenu.
Sikizeni waambie, naomba msifanye hivyo. Pesa mmeshachukua, madini mmechukua. Naomba mniache niendelee na maisha yangu, nawaomba. Basi hata nisaini pesa nyingine yoyote mnayotaka tafadhali, naomba mniachie niende zangu. Naomba mniachie niende zangu. Bye bye. Misuko. Misuko.
Kamsigwa, Dina na Doraman sio watu wazuri. Walikuwekea sumu kwenye juisi, ila mimi nilibadilisha glasi. Na matukio mengi sana waliojaribu kukuua. Na kuhakikishia kila kitu chao kiko salama. Cheki, madini, kila kitu kiko salama. Piga simu polisi. Hawa watu sio wazuri.
Naona napenda sana kuangalia hivi.
Si unajua tena mimi mzee wa series.
Wewe bado unaangalia hii picha tu.
So picha series.
Ah, ile saa mwenyewe naipenda. Ngoja nishangae shangae kidogo. Alafu nikamalize kazi zangu ndani.
Karibu sana pande. Karibu karibu. Asante sana. Huyu ndiye Tibe, fanya kazi yako.
Mimi ni afisa usalama kutoka kituo cha kati. Naitwa Afande Jaga. Uko chini ya ulinzi.
Mimi shemeji.
Nyanyuka.
Nimefanya nini tena mimi?
Sikia. Upuuzi wako wote utakwenda kuujua kituoni wewe na wajinga wenzio kina Dina huko. Hapana. Tutaongea.
Hebu niambie kwanza kuna nini eh? Vipi Msigwa, umemuona huyo nani Misuko?
Sijamuona mama na wala sijui yuko wapi.
Lakini msiwe na wasiwasi wala msiwe na hofu. Misuko hawezi kupotea. Mimi nina uhakika kabisa Misuko yuko hapa hapa, kwa sababu yeye, mnakumbuka kabisa kuna siku alisisitiza kweli hapa, bibi, usiondoke kwenda kijijini, kuna zawadi nataka nikupe, nina maneno nataka nizungumze na nyinyi. Sawa. Sasa mimi jinsi ninavyomfahamu yule mtoto ana akili, hawezi kutoka. Kama ametoka yuko maeneo haya ya hapa nyumbani.
Unajua mimi nawashangaa sana. Yaani nawashangaa. Hivi na nyie hamumjui Misuko? Misuko ninavyomjua mimi anaweza katokea hata kwenye miti hapa sasa hivi.
Poleni sana kwa usumbufu. Leo ni siku yangu ya kumaliza kazi katika hii nyumba. Na Mama Msigwa, nimekuja kukujibu swali ulilokuwa unajiuliza kwa muda mrefu na zawadi niliyokuahidi. Kamsigwa, unawajua?
Ni Happy, huyo ni mamake.
Mama Msigwa, unawajua?
Hapana, siwafahamu.
Mama Msigwa, ulikuwa na familia ya watoto watatu, wawili wa kiume na mmoja wa kike. Kuna tukio likatokea.
Sio mwacha mtoto, nimekwambia amwangalie mtoto, lakini kwa nini unafanya hivyo? Nimekwambia atadondoka hapo. Wewe Msigwa! Msigwa, nimekwambia baki na mtoto, yuko wapi sasa?
Baada ya miaka michache, mtoto huyo aliokotwa na mama mmoja.
Mama,
Abe mwanangu.
nataka kwenda kumwona mama.
Sawa mwanangu, mimi nimekusikia mwanangu. Umesikia? Swala la kwenda kumuona mama yako mimi nimekuelewa. Ila mama yako alipata ajali, aligongwa na gari. Wewe mwenyewe ndugu zako huwajui walipo, na mimi sasa yani hapo ndio inashindikana kabisa hili swala kulifuatilia mpaka wewe tukawapata ndugu zako. Sasa hayo yote tuyaache mwanangu. Mimi niko tayari kukulea wewe mpaka hapo utakapofikia hatua ya kusoma. Mimi nitakusomesha mwanangu. Umesikia mwanangu? Na kule nyumbani nitakapokuwa na wewe pia, hata kuna dada yako utakuwa naye.
Sitaki, nataka kumwona mama. Unajua jana nimekufunga magoli mangapi? Nimekufunga magoli mengi. Tuache na mchezo, tucheze mchezo mwingine. So I love you, baby. The baby to the sun.
The star to the Yona, the Yona to the me, the me to the push, to the star 1 4 8 star star 0 0 hash go.
Hii ndio kazi yangu ya mwisho kufanya katika hii nyumba ya kumkutanisha Happy ambaye wewe unamjua kwa jina la Happy, ila jina lake halali ni Wandem, kuwakutanisha na makaka zake. Kwa hiyo inabidi mimi nirudi nilikotoka.
Misuko, nashukuru sana kwa wema wote ambao umenifanyia, kuanzia kulinda mali zangu, kunionyesha wabaya wangu, mpaka sasa kunikutanisha na familia yangu. Lakini kwa nini unafanya yote haya?
Kaka Msigwa, uliniweka huru. Mimi ni jini niliyefanya makosa ujinini, nikaingizwa katika kichupa kidogo, nikatupwa baharini, na samaki mkubwa akaja kukimeza kile kichupa, na mvuvi akamvua, na yule mvuvi akakuuzia wewe samaki. Vile ndio ilivyokuwa. Kwa vile wewe uliniokoa na nikaamua kukufanyia mema, mimi inabidi niondoke nirudi nilipotoka. Kwa elini sana.
Misuko, Misuko, usiende.
Itabidi mimi niondoke. Nitamisi maharage kwa jina letu Mandondo.
Why Misuko? Why?
Bye Kasam.
Misuko!